Pole sana, najua umechoka sana mzee.
Akili ishachanganyikiwa hapo.
Pole sana. Uko sawa?
Akaunti yangu itakuwa shafanyia kitu.
Aise.
Yaani changamoto sana. Yaani kila akaunti ikifungua yaani na
Pole sana. Tuanze na swala hilo la akaunti.
hata sina hamu ya kufanya interview. Sawa, twende tu.
Pole sana. Kwanza kuna okay, tuache na akaunti, tuachane nayo.
Sasa haya vitu vingine tutachana sana. Tunayo.
Hamisi, unajisikiaje kwanza ukija katika Bongo Star Search kwa msimu huu? Jina linalozungumziwa sana kwa sasa ni Hamisi. Unasemaje kuhusiana na hilo?
Mimi nafurahi cha kwanza, lakini pia ni jinsi gani imeonekana kwamba watu wana upendo na watu. Kwa hiyo ninafurahi pia na nawapenda watu kwa hicho walichokifanya kwangu.
Safari hii Hamisi, Hamisi, lakini hatimaye katika changamoto ya kura niweze kusema hivyo ukaweza kutolewa. Nini ambacho kipo watu walikuwa hawaelewi kidogo kuhusiana na kura mpaka ukaja ukatolewa katika shindano hili?
Watu halo, siko sawa, yani akili yangu bado inanichanganya, unajua nafikiria vitu vingi. Sawa, samahani, rudia tena ulichoniuliza.
Kitu ambacho kipo watu hawakuelewa kama endapo ulipotolewa. Unazungumziaje? Kura zimepigwa za kutosha, lakini ukaja ukatolewa katika shindano.
Bwana, mimi samahani kama nitakuwa nakosea ninachokizungumza. Lakini lazima tuamini kwamba haya ni mashindano na pia mashindano kuna kushinda na kushinda. Kwa hiyo huwezi kulazimisha wewe kwa mshindi na pia huwezi kulazimisha kwamba wewe tu ushinde wewe. Lakini mimi ninachojiuliza nini maana ya kura? Hilo inakuwa ni fumbo ambalo nashindwa kulielewa. Lakini mwisho wa siku yanaisha na kwa maisha yanaendelea.
Mwisho wa siku ndio hivyo, shindano leo ndio fainali. Unazungumziaje? Tumtegemea Hamisi katika mara baada ya fainali hii, mara baada ya kutolewa katika shindano hili, tumtegemea Hamisi upi?
Tumtegemee Hamisi ama atakuja tofauti pia, tumtegemee Hamisi atakayekuja kwa uwezo wa Mungu anapotaka, kwa sababu leo mimi siwezi kujizungumzia nitakuja kuwa nani au nitakuwa hivi, kwa sababu unapopanga na Mungu pia anapanga. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu itakuwaje. Kama itakuwa sawa itakuwa sawa.
Kuna mikakati yote tayari umeshaanza kuisuka?
Hapana, siwezi kushika mikakati yote kwa sasa hivi kwa sababu capital ni mtihani. Kwa hiyo tuombe tu Mungu.
Twende katika kitu ambacho kinaonekana kuwepo katika wewe mwenyewe binafsi. Hamisi umeonekana ni ule ule, abadilishi muonekano, umeonekana vile vile. Umeonekana leo wewe ukija na muonekano ule ule wa Bakashia, lakini pia muonekano wa Ndala. Nini ambacho unakiona watu walitegemea Hamisi atakuja katika pamba kali?
Mkataa kwao siku zote ni mtumwa na mjasiri acha asili. Ukiona hivyo mjasiri na asili, jua hana akili. Kwa hiyo mimi siwezi leo hii labda Hamisi nikaanza labda kujivesha hivyo ninavyojivesha, kwa mfano labda nguo za kuazima, au sina uwezo lakini nikajichanga. Yaani unajua sina uwezo lakini nikajibana, nikakubali nisile ili tu nivae vizuri. Kama Mungu aliandika mimi nitakuja kuvaa vizuri ama mimi nitakuja kwa mtu fulani, nitafika wakati fulani, basi haina haja kufanya yote hayo, kwa sababu hata mimi leo kuwa maarufu sio mipango wangu mimi. Lazima tuelewe mimi hivi ndivyo nilivyo, siwezi kubadilika. Yaani siwezi kubadilika kwa sababu sina kitu. Nabadilika vipi sina kitu? Kwa hiyo siwezi kuishi maisha ambayo kujinyonga na kujitia kitanzini labda hey, Hamisi nisitembee kwa sababu nandala. Hapana, mimi hivi ndo nilivyozaliwa na hivi ndo maisha hali ya kwetu niliyoikuta. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tu, kwa nini chukulia tofauti tu anisamee bure, lakini mimi hivi ndo nilivyo, kwa sababu kama unawezekana basi nisaidie nguo, mimi sitokataa, basi nisaidie iko chakula kizuri, nisaidie viatu na kanda mbili. Kwa hiyo sitokataa. Yaani leo hii mimi labda so fair, wanakosea kama watu pia wanasema hivyo, wanakosea.